Simba kutokea Dar es Salaam. Dakika 90 zimekamilika. Simba 0 TRA 0. Kubwa niko na FRIJI BOVU kuzizungumzia dakika 90 kwa ujumla. Amezitazamaje? Niko naye hapa.
Bana ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Arusha. Mechi imemalizika Simba 0 TRA United 0. Nimeshuhudia mechi nzuri sana kwa sababu ya TRA namna ambavyo wameonyesha ubora wao. Wameonyesha kwamba ni timu ambayo kwa sasa inajengeka na wanaweza wakamkazia mtu yoyote. Kumbuka TRA katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hajafungwa na mtu yoyote. Yanga ameenda pale amechukua sare, lakini pia alienda pale Singida Black Stars kafungwa goli mbili kavu kabisa. Leo Simba unaona namna ambavyo wamecheza kipindi cha kwanza, pengine TRA ndo angeweza kupata goli hata mbili kipindi cha kwanza, lakini ni umakini tu aliukosa na uzoefu pia wa mabeki wa Simba na wakapoteza, na walipata pia goli la offside ambalo alipiga Valentino Ouma, nyota wa zamani wa Simba, na ukuta ule pale wa timu ya TRA wakawa katika eneo la kuotea wakanufaika na ule mpira ambao goli lilikwisha ingia, walimkinga goalkeeper Jibril Kasali. Kwa hiyo ukiniuliza ilikuwa ni mechi ya namna gani, nitakwambia ilikuwa ni mechi ngumu ya intensity sana, na TRA wamefanya homework yao ya kutosha namna ya kuwakabili Simba, na Simba hawajafanya homework bora kumkabili TRA akiwa ugenini. Wamefanya homework nzuri zaidi wakiwa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo, lakini ugenini wameshindwa kufahamu silaha ya TRA hasa inakuwa vipi. Kumbuka mechi ya Simba na TRA katika uwanja wa Meja, Valentino Ouma hajacheza, alikuwa na majeraha, lakini leo umeona namna ambavyo alikuwepo, alikuwa anapiga sana cross na hata mashambulizi yote ya hatari yeye ndo amekuwa akitengeneza hasa kwa kupiga cross, lakini pia kuweza kupiga zile free kick ambazo zimekuwa na faida sana kwa upande wao. Ramadhan Chobwedo one of the top kwa sasa ndo gumzo, na leo alipewa mechi. Mechi ilikuwa inaitwa Chobwedo Day. Amefanya vurugu sana leo, lakini Chobwedo inabidi ajitengeneze. Unajua, unaweza ukapambana ukaonyesha umaridadi ukapanda na kushuka, lakini end product yako ikawa sifuri, so utakuwa unamwaga tu jasho bila malipo yoyote. Ingekuwa ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kuingia kwenye boksi na kasi aliyokuwa nayo angekuwa anasababisha walau hata penalty au labda pengine angekuwa anafunga, angezungumzwa vizuri, lakini anakuwa na heka heka nyingi sana kuliko jitihada zake za kutafuta goli na mambo kama hayo. Ukiniuliza Simba imekuwaje, nitakwambia kwamba Simba Sports Club leo hawakuwa kwenye form yao. Hawakuwa kwenye form yao, na kusema kweli kabisa leo Simba hawakucheza vizuri, hawajavutia. Kuanzia kipindi cha kwanza wamecheza mpira ambao wameruhusu TRA wawashambulie. Simba sio timu ambayo huwa inakaa nyuma na huwa inakubali kushambuliwa. Leo walikubali kwa sababu uliangalia katika eneo la viungo, Yusuf Kagoma alicheza pamoja na Alassane Kante. Neo Maema alikuwa chini yao kama playmaker ambaye kuna wakati alikuwa anaingia kama deep lying playmaker, anaenda kuchukua mipira na kusambaza. Lakini Neo Maema leo alipewa nafasi ya kuanza kutokana na ubora wa mechi mbili tatu alizoonyesha. Lakini kusema ukweli leo hajani impress, hajacheza vizuri na hata pasi zake nyingi zilikuwa zinapotea. Lakini mwingine aliyekuwa anapoteza pasi ni Alassane Kante. Hii kwa Kante imekuwa ni desturi sasa, anaweza akapata pasi nzuri, clean pass kabisa, lakini kwenda kutoa na kumpa mchezaji mwenzake inakuwa changamoto, anapoteza sana mipira. Kwa hiyo Simba leo alikamatwa kwenye maeneo mengi, Ali Ng'anzi kwenye ubora mkubwa aliwadhibiti sana, na baadaye tuliona kocha anakuja kufanya mabadiliko jioni kabisa, kitu ambacho pengine alikuwa na uwezo wa kumtoa mapema sana Selemani Mwalimu. Unakaa na mwalimu ambaye hana shot on target, hana madhara yoyote, anapigiwa mipira ndani ya box pale anashindwa kufanya maamuzi, lakini baadaye kocha anamtoa mwalimu, anaingia Mbegu. Mbegu ambaye yeye tulizoea kuona kama ni beki, lakini Mbegu akaingizwa kwa ajili ya mipira ya juu ili apige labda apige mipira ya vichwa na mambo kama hayo. Mwisho wa siku mimi nafikiri naweza nikasema kwamba TRA ndio amenufaika zaidi katika mechi ya leo. Unamuingiza Joseph Loemba late namna hiyo, na wakati Loemba alivyoingia uhai tulianza kuona kwa Simba kuna namna ambavyo walikuwa wanafanya transition, wanapanda, wanapiga pasi, wanasogea juu na hata zile cross zake kidogo zilikuwa zina faida. Lakini amecheleweshwa, ni late sana. Mwisho wa siku mechi inamalizika kwa sare au suluhu ya bila bila. Kwa Simba sio kitu kizuri kutoka sare mfululizo, sare ya sita sasa. Kutoka sare na Azam mfululizo, kutoka sare na Simba Sports Club na TRA. Kumbuka kwenye gap la points Yanga tayari amepanda zaidi, ni mechi 18 amecheza Yanga mpaka sasa hivi ana pointi 44 tayari.
Na ndio Simba wanakamilisha viporo.
Leo Simba amekamilisha kiporo chake, sasa anapaswa kuanza kupambana upya. Mechi yake ya mwisho ya kiporo ndio ilikuwa hii.
Ndio.
Sasa ukiangalia utaona Yanga ana gap kubwa, points 44, Simba na pointi 36. Ukiangalia gap lililopo pale sasa hizi limeongezeka maradufu.
Ni kama atamaliza mechi zake zote, ina maana anatafuta pointi 3 kama sio pointi 4. Ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa sasa. Na Young Africans ile ambayo ilikuwa inapambana kipindi cha kwanza na tuseme raundi ya kwanza na hii Yanga ya sasa ni vitu vile tofauti. Kocha Mwalin amekuja ameongeza kitu. Tunaona wachezaji wana fighting spirit, wanacheza na false nine, lakini bado wana uwezo wa kupata matokeo. Ni kweli wanaweza wakawa wanakutana na timu labda wanalegeza legeza, wana line line, lakini bado wana ile quality na ile fighting spirit imerudi. Sasa unashindana na Yanga namna gani kwenye swala la ubingwa? Simba wanafanya masihara mengi sana. Yaani wanaweza wakawa wana dalili ya kupambania au kuchallenge ubingwa, lakini wachezaji hawajitumi uwanjani. Yaani wachezaji leo walikuwa wanacheza kina Libasse Gueye kama hakuna kitu ambacho anakitafuta. Anicet Oura alikuwa anacheza kama hakuna anachokitafuta. Ni kweli wamebanwa, lakini kocha anapaswa kuchange system pale ukiona umekamatwa na timu pinzani, kuna namna ambavyo lazima ubadilishe mfumo. Kama ulikuwa unacheza 4-3-3, unapaswa kurudi 4-2-3-1, unapaswa kucheza 4-4-2. Unaweza kucheza mifumo yoyote ambayo inaweza kukupa matokeo. Lakini kama unaona mchezaji fulani sio more suitable kwako, hakupi chochote ambacho unakihitaji, peleka benchi, leta mwingine, kwa sababu wachezaji wapo wengi, lakini kocha ana delay kubwa sana hasa katika kufanya mabadiliko. So katika swala la ubingwa naona kabisa Simba gari limeanza kuacha njia, na gari limeanza kuacha njia katika swala la ubingwa. Kwa Simba gari limeanza kuacha njia kwa sababu kuruhusu sare hizi mfululizo, na dakika za jioni Rushine Rock alipata nafasi ya kufunga, kama unakumbuka alipigwa ile free kick, lakini bahati mbaya ule mpira unaenda nje.
Ndio.
Just imagine pale ingekuwa kuna mshambuliaji ambaye anajiweza, clinical finisher, eneo kama lile hawezi kosa. Wajua Rushine Rock yeye ni beki, mara zote ana uwezo wa kufunga kwa kichwa, na ingekuwa ni kichwa ningejua angefunga kwa accuracy. Kwa miguu magoli aliyofunga ni machache sana, lakini kwa kichwa magoli yake ni mengi amefunga. Sasa ona ameuparaza ule mpira kidogo umeenda nje. Kwa nini? Kwa sababu katika eneo alilokuwepo yeye hakukuwepo na mtu ambaye ni kiungo, it's either labda ni Setura au Chama Clatous au Morris Abraham, angepaswa pengine kuwa katika yale maeneo, pengine Simba angepata bao dakika za jioni. Wamecheza pungufu TRA dakika za jioni. Valentino Oma kaonyeshwa kadi nyekundu mara baada ya kucheza foul, lakini mwisho wa siku dakika zilikuwa zimekwisha kwenda kwa sababu dakika 5 zilishaongezwa. Kwa hata kama isingesaidia chochote, lakini mwisho wa yote lazima upongeze ubora wa TRA. Leo alikuwa kwenye performance bora.
Wakiwa full mko kwa upande wa Simba, Young Africans wao kipindi wanakutana na TRA United walikuwa wanajitafuta. Ni tofauti ya Young Africans na Simba Sport. Simba wakiwa wamekamilika kila eneo, lakini Young Africans ambao walikuwa wanachechemea wakakutana na TRA bora zaidi, lakini wakashindwa kupata pointi 3. Na leo Simba wako full, tunaweza kusema hawakuwa na matatizo yoyote, lakini wameshindwa kuchukua alama. Wamechukua alama moja, pointi moja, kwa maana wameshindwa kuchukua alama zote tatu.
Ni kweli Simba wako bora, Yanga hawakuwa na ubora huo kwa sababu raundi ya kwanza unakumbuka Yanga alikuwa wanakumbana na majeraha mengi na hata Depo hakucheza ile mechi, Dube pia aliumia akatoka. Lakini pia Young Africans walikuwa wamecheza mechi back to back, uchovu ulikuwa ni mwingi, fatigue. Lakini walifanikiwa kuondoka walau na alama moja. Simba ambayo imekamilika, wachezaji wapo fiti kabisa na benchi pia liko imara, kwa maana wachezaji walioko bench au sub walikuwa imara. Loemba alikuwa nje. So wao ndo wanapaswa kujilaumu kisoma kweli, kwa sababu timu yoyote ambayo ina ni title contenders au defending champions, ambao timu yoyote ambayo inapambania ubingwa haiwezi kucheza namna hii. Lazima wawepo wachezaji wa kuamua mechi. Simba inaonekana kwa sasa haina wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi kama ambavyo Yanga wapo.
Hawana.
Unajua Yanga asipofunga muda atafunga Depo, atafunga Dube, atafunga Pacome, atafunga Max, atafunga hata Okelo. Lakini kwa Simba akikamatwa Libasse Gueye, akikamatwa Anicet Oura, shughuli ya Simba imeishia hapo. Na mbaya sana, makocha wa timu pinzani wameshagundua hilo kwamba sasa hivi pale Simba Sports Club, ili tuweze kuondoka walau na alama moja ama hata walau tatu, tunamkamata Anicet Oura. Anicet Oura asitembee, tunawekea watu hawa wawili, tunakuwa karibu yake kila wakati, akigusa mpira kabla hajafanya chochote, tumefika pale tunamuondolea direction, kwa sababu Anicet Oura ni mzuri sana kuingia kwenye box, lakini pia kupiga sana cross za mwisho, na pia akiweka mali mguuni kumnyang'anya inakuwa ngumu sana. So ukimfanyia homework vizuri unaondoa ule uhatari wa Simba. Sasa wamefanikiwa. Mechi ya Azam tuliona Aura alikamatwa, Libasse hao wote, walau Libasse alionyesha, lakini ile mechi ambayo Simba alicheza before tuliona namna ambavyo Libasse Gueye alikamatwa. Kwa utaona siku za hivi karibuni imekuwa ni mtihani na kwa upande wa Simba, kwa sababu wachezaji muhimu wakishikwa hakuna wachezaji ambao wanaenda kuamua matokeo. So kwangu nafikiri kocha anapaswa kupambana sana katika hilo, na kocha anapaswa kujitazama mara mbili. List ya wachezaji alionayo ni kubwa na quality alionayo kwa sasa ipo kubwa, lakini Selemani Mwalimu ambaye ndio striker namba 1 wa Simba, kwa sababu kwa sasa mpaka sasa hivi Soa bado Sasa utaona kwamba namna ambavyo anacheza mwalimu, sio mshambuliaji ambaye ana kiu ya kufunga magoli, sio mshambuliaji ambaye ana target ya kufunga, sio mshambuliaji ambaye ana tamaa, ana desire ya kufunga. Leo namuona anaruka ruka pale. Mimi ni mshikaji wangu sana mwalimu na huwa anaangalia sana video zangu, lakini kusema kweli anawadisappoint sana mashabiki wake kwa sababu mashabiki wa Simba wanaona kama shati kwa pale mbele hakuna mshambuliaji. Yaani hafanyi maamuzi sahihi katika nyakati sahihi. Hana kashikashi ya kutikisa. Wakati Shobwedo anahangaika kule, mwalimu alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anazurura, sio? Lakini angalia leo Nkane mwenyewe hakuwepo uwanjani, ila wachezaji waliopo namna ambavyo kazi walifanya. So to me nafikiri wanapaswa kufahamu before mwalimu, kipindi hiki ambako mwalimu anasuasua, kwa nini kocha asimtumie Loemba? Kuna shida gani na Loemba? Loemba amepona muda mrefu. Kama wana mambo yao binafsi na Ino Joseph Loemba wanapaswa kuyarekebisha, kwa sababu nimesikia juzi kwenye press pia Magori anasema Loemba ni mchezaji wa Simba, sio mchezaji wa Jayrutty na mambo kama hayo, mambo ambayo hayajapaswa kuzungumzwa. Kwa hiyo kama kuna walakini wowote kumnyima mchezaji dakika za kutosha kisa hizi propaganda na mambo kama haya, tumii nafikiri haina afya, kwa sababu nimezisikia sikia za chini chini kwamba mchezaji huyu hapati nafasi ya kucheza, kuna mambo yanawekwa chini ya carpet na vitu kama hivyo, kwamba mchezaji wake asionekane bora na vitu kama hivyo. Sasa kama hizo kelele kelele zipo ni za kweli, wanapaswa kuziacha haraka sana. Huku watakuwa wanajenga, lakini huku watakuwa wanabomoa, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji muhimu kama Ino Joseph Loemba, he can play as a false number 9 na akakupa matokeo, akakuonyesha kitu cha kufanya, lakini mwisho wa siku hatumiki, anapewa nafasi chache, lakini alipoingia tuliona mabadiliko. So unamng'ang'ania mwalimu ambaye hana faida yoyote, unamuingiza Mbegu akacheze nafasi ya mwalimu, ni kweli, lakini je, mwalimu alipaswa kucheza dakika hata 45? Amecheza dakika nyingi sana. So kwangu nafikiri kocha yeye mwenyewe anapaswa kujitathmini sana, ila Simba kwenye ramani ya ubingwa bado ana nafasi kwa sababu bado mechi ni nyingi sana, lakini kudondosha dondosha hizi alama nafikiri kwa Simba ni kitu kibaya sana. Watakuwa wanapambania nafasi ya pili na Azam FC. Kumbuka msimu juzi Simba alishia nafasi ya tatu kwa mambo haya haya, hizi sare sare. Unajua it's better ukacheza mpira ukafungwa hata mechi tatu kuliko kutoka sare sita. Ukitoka sare sita it means kwamba umedondosha alama kumi na ngapi? 6 mara 2, 12. Points 12 umedondosha, umeondoka na pointi 6 katika mechi ngapi? Katika hizo mechi ambazo umecheza mechi sita kutoka sare. Na nafikiri sio dalili nzuri kwa Simba katika swala zima la kuchukua ubingwa msimu huu.
La kumalizia.
La kumalizia,
Unafikiri ni kwa nini TRA wamefurahia sana alama moja na si kushangilia? Pengine hawakutamani kupata point tatu.
Wamefungwa sana na Simba na kwao ni ushindi mkubwa kwa sababu TRA hajawahi kumfunga Simba. Tangu Tabora iitwe Tabora, imepanda muda mrefu.
Ndio.
Hawajawahi kumfunga Simba, si chini ya goli tatu wanachezea. So ugenini katika tena uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid ndio kwa mara ya kwanza wanacheza, halafu wanaenda kumkazia Simba, lakini wakiwa Tabora walifungwa pale pale goli tatu. So Tabora TRA lazima afurahi kwa sababu sare kwa Simba ni kitu kikubwa, na ukitarajia pia Simba wenyewe yuko kwenye resi ya kutaka ubingwa, lakini pia wana wachezaji imara sana kuliko wao. So kwao wamefanikiwa, ni mafanikio, na naamini kwamba leo watapata bonus na sherehe itakuwa kubwa sana kwao, kwa sababu kumzuia Simba, kumzuia Yanga nyumbani inawajengea confidence kwamba yoyote atakayekuja katika uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid Kaluta afahamu kwamba TRA ni team strong namna gani. Na of course ukimtoa Singida ambaye kwa sasa anasuasua, natamani kumuona TRA kwenye kushiriki kombe la shirikisho Afrika kwa sababu ana timu nzuri sana. Kocha Etienne Ndayiragije, one of the super coach, ana uwezo mkubwa na wachezaji waliopo wakiorganize wanaweza wakatengeneza timu bora sana ikawa tishio, lakini pia wasiingie kwenye siasa za mpira wa Simba na Yanga, wacheze wao kama wao, waache kucheza legelege kama ambavyo timu zingine zinacheza.